Mwanamke anapoanza kutoka nje huwa kuna vitu vinabadilika. Kwa hiyo alivyoanza kutoka nje alianza kubadilika. Ikafikia stage sasa mimi nikawa sio kitu kwake, ila sikutaka kwenda kulalamika sehemu, nikaamua kuyavumilia kama mwanaume, nikiwa naangalia hatima yake ni ipi.
Na umezungumzia issue za mtoto hapa, yani zipoje? Weka wazi kila kitu.
Kuhusu swala la mtoto ni kwamba Happy sio mwanangu mimi. Happy ana baba mwingine tofauti na mimi, na huyo baba wa huyo mtoto ni bosi wangu mimi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Dada kweli eh? Usije nikawa naanza kukushuka hapa. Naona kabisa uso unaanza kukushuka hapa. Unaanza kututia aibu.
Mimi kaka sijui ya maongezi yanatokea wapi. Yaani hata sielewi. Mimi sina mahusiano na bosi.
Unayosema blaza ni kweli au una lengo la kubalance story?
Blaza, hapo hamna story inayobalansiwa. Huyu mwanamke nimemtambulisha ofisini kwangu, nimemtambulisha kwa bosi wangu, lakini alichokuja kukifanya yeye kuchukua uamuzi wa kutembea naye. Kwa chanzo cha haya yote mimi kutembea na Kurusumu alikuwa ni yeye.
Sasa kuna uhusiano gani kati ya wewe kutembea na bosi wako na wewe kutembea na wanawake wengine? Yaani uliamua kumkomoa au mlikuwa mnakomoana?
Hapana, ila mwanamke anapoanza kutoka nje huwa kuna vitu vinabadilika. Kwa hiyo alivyoanza kutoka nje alianza kubadilika. Ikafikia stage sasa mimi nikawa sio kitu kwake, ila sikutaka kwenda kulalamika sehemu, nikaamua kuyavumilia kama mwanaume, nikiwa naangalia hatima yake ni ipi.
Na umezungumzia issue za mtoto hapa, yani zipoje? Weka wazi kila kitu.
Kuhusu swala la mtoto ni kwamba Happy sio mwanangu mimi. Happy ana baba mwingine tofauti na mimi, na huyo baba wa huyo mtoto ni bosi wangu mimi.
Ambaye anatembea nayo mke wako.
Blaza, nyoka anayekugonga hatoki mbali hata siku moja. Blaza,
Kweli
nyoka anayekung'ata hatoki mbali hata siku moja.
yanasemwa kweli.
Sasa ulijuaje? Hebu tuweke wazi yani. Manake wewe mwenyewe ni mkosefu, hatuseme kwamba umefanya vizuri, ila tunatamani pia kusikia upande wa pili. Yaani ilikuwaje?
Story ndefu bro, lakini kwa ufupi tu, baada ya mke wangu kubadilika na baada ya kupata ule mtoto nilihisi labda ataweza kubadilika na kutulia, lakini baada ya kupata yule mtoto akawa ndo amezidi kubadilika zaidi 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 na zaidi. Nikachukua uamuzi wa kuanza kumfuatilia yeye nyendo zake, kuanzia kwenye simu zake mpaka kazini kwake mpaka nyumbani, nilikuwa namfuatilia. Blaza, mimi kuna wakati nimechelewa kidogo kurudi, lakini hakujua kama mimi niko nje. Nilimsikia anaongea na simu kabisa, yaani anaongea na mwanaume kana kwamba kama mimi sio mwanaume wake, yaani kama na mwanamume mwingine ambaye yuko naye. Blaza, nijisikia vibaya mimi blaza, nijisikia vibaya sana. Mke wangu blaza. Blaza, ungevumilia niliyovumilia mimi kweli wewe? Ungevumilia blaza?
Nikaona sawa sawa, sio kesi, mimi mwanaume. Nikasema acha nianze kulifuatilia taratibu.
Acha wanze.
Kulifuatilia taratibu.
Mama, una chochote cha kusema?
Sina hata cha kusema hapa mwana.
Na wewe limekushuka.
Kashanivua nguo mbele za watu.
Dada, hebu sasa basi tuongee ili kiutu uzima. Brother pia ana malalamiko juu yako. Sasa si likija jambo hapa hatunaga upande. Yaani si ni sawa sawa tu anaowahi kukimbilia polisi hivyo. Nataka ni naniu nisikie kutoka kwako. Ni kweli haya maneno anaongea brother, moja, una mahusiano na bosi wake ya muda mrefu? Tuambie tu kweli. Usituzungushe sasa na wewe. Tuweke mambo sawa.
Sasa si angeniambia ange nani tu. Si angeniuliza kwanza.
Uliwahi kumuuliza
Brother, labda nikwambie kitu kimoja ambacho hakijui. Mimi mke wangu nimeishi naye muda mrefu. Alipoanza kubadilika nilianza kumuuliza, mke wangu, Mama Happy, sasa hivi unaishi kwenye mfumo huu huu huu, shida ni nini? Alisema ni busy na kazi, majukumu yake binafsi yanambana pia. Lakini nikamuuliza, wewe upo kwenye ndoa, unaishi kwenye hii ndoa kwa sababu yangu mimi. Sasa kama unaishi kwenye hii ndoa kwa sababu yangu mimi na unashindwa kunitimizia yale mahitaji yangu mimi, jibu lao ni moja tu, nivumilie mme wangu, kesho nayo siku.
mahitaji gani ambayo alikuwa akutimizie?
Labda nikwambie, yapo mengi, yapo mengi mengi mengi, kiasi kwamba hata nikiongea mbele ya mama hapa nitakuwa namvunjia heshima. Ila yapo mengi, nimenyimwa mpaka haki zangu mimi mwanaume za kimsingi, nikiwa kama baba mwenye nyumba ambaye anapaswa kunihudumia mke wangu, alininyima. Nikasema sawa, tukaenda akapata ujauzito, nikiamini ujauzito ni wa kwangu, nikajaribu kuulea, kuupambania kwa nguvu zote. Baadaye nakuja kushtuka brother, mimba ilikuwa yangu.
Wewe ulijuaje kama mimba sio yako?
Baada ya kujifungua.
Nini ambacho kilikuzilisha, message, simu au nini?
Kuna namna brother unajaribu kupita kwenye zile engo au kwenye ule upande ambao mimi pia ndo nimeguswa humo humo. Yaani ni kama lile picha ulikuwa unaliona vizuri. Brother, ni SMS.
Aliyompa huyu ujauzito na amezaa naye ni mwajiri wako wewe, aliyekuajiri wewe.
Ndiyo, hakika.
Kwa hiyo maana ulikuwa huwezi kuzungumza chochote.
Unajua nilikuwa najaribu kutetea ajira pia, kibarua.
Dada, anayosema brother hapa ni kweli kwamba ulishika ujauzito wa bosi wake na ndio uliozaa naye. Aligundua mtoto sio wake ila aliamua kukaa kimya, ni kweli?
Ila mimi nilikuwa sijajua.
Hujui.
Nilikuwa sijajua kama mtoto sio.
Ila mahusiano na bosi wake umekuwa naye.
Ulikuwa hujajua kipi? Kipi ambacho ulikuwa hujajua wakati SMS zipo ulikuwa una chat naye? Kila kitu unakifahamu.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama mtoto unaomlea sio wa mumeo? Ulikuwa hujui kama mtoto unaomlea sio wa mumeo?
Nilikuwa najua.
Eh?
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua.
Sasa hapo kichojifanya hapa kujilizaliza na kung'aka ng'aka nini wakati unajua wewe mwenyewe ndio wa kwanza kukosea. Eh?
Mimi najua mume wangu ajue.
Ulijua juu eh? Sasa ndo kimekulamba. Kimekulamba sasa.
Kwa hiyo ni kweli kwamba una mahusiano na bosi wake hadi leo? Au mshaachana?
Mtoto jua kunivua nguo hadharani, mshenzi wewe. Ila mimi mbona sijakulea hivi mshenzi mkubwa wewe?
Kulalamika kote kule dada, kumbe na wewe mwenyewe wale wale.
Nimempiga mtoto wa watu.
Tumekaa hapa tangu asubuhi mpaka jioni, kumbe mambo hayo ndio ulianza.
Kumbe ushenzi wa kwako mwenyewe.
Sio kwamba na wewe umefanya vizuri. Wewe mwenyewe ni mtu wa hovyo. Kwa vitendo ulivyofanya pia sio vizuri. Sasa sikia, mpigie bosi.
Mambo ya
Au unaogopa kuharibu kibarua? Tuweke tu wazi. Sasa manake hata kama tukimweka wazi hapo sio tumuite bosi tusimuite.
Sishajulikana, haina haja kumuita.
Haina haja ya kumuita, haina haja ya kumuita vya wenzako.
haina kumuita kushirikiana. Wana walikuwa wanalazimisha wanawake wawe mpaka waitwe.
Muite. Mpigie brother.
Bana kumbe huyu dada mwenyewe kumbe ni wale wale bwana yani. Da, yani kusema kweli nimejisikia aibu kweli jamaa limenishuka.
Umemdhalilisha mwenzio, wanawake karibu watatu wamekuja.
Wanawake wawili.
Wawili, mpigie mpigie na wewe huyo bosi wampigie.
Ilikuwaje sasa ukaingia kwenye mahusiano na bosi wa mume wako?
Mimi tu mume wangu anisamehe. Mimi
Kuna kitu kingine zaidi ya tamaa.
Eti ilikuwaje brother?
hamna mama, sio
Au kujua chochote? Ulishangaa tu hapo kwenye mahusiano.
Unajua binadamu tumeumbwa na ile kutokuridhika.
Sura imekupala.
Imempalama.
mimi tu yule bosi.
Ipo pala.
Siku ambayo alinienda kunitambulisha yule bosi ndo akasema kwamba ukiona kwenye mahusiano atampandisha mume wangu cheo.
Kwa hiyo kupandishwe tena.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye mahusiano ile mume wako apandishwe cheo kweli? Kwa hiyo cheo ulipandishwa kaka?
Kiwango cheo. Wakati iliyoniweka pale mimi ni elimu yangu. Cheo kipi unachokizungumzia wewe mke wangu?
Mume wangu nisamehe mume wangu.
Cheo.
Mimi naona huyu dada tumruhusu aende kwanza. Au unasemaje brother?
Hey.
Naomba huyu tumruhusu aende, tudili na hili hapa kwanza. Mimi kwangu ni content, kwenu matatizo. Watu wangu mimi pia wa enjoy. Tumuone hata huyo boss kitambi manager.
Na si tutaenda kumaliziana na mume wangu.
Kumalizana vipi dada?
Kumalizana na mume wako kwa nini?
Tumalize tu hapa hapa. Au hey!
Ah.
Haina apigie simu bosi aje.
Don't kneel down in the laboratory, it's not allowed. Hairuhusiwi kupiga magoti, tafadhali simama.
Sio mama, ni ukumbuke amempiga mtoto wa watu.
Simama sasa dada. Hairuhusiwi kupiga magoti.
Mume wangu
Mama happy.
Hairuhusiwi kupiga magoti maabara ya
Mama
Hebu inuka.
mahusiano. Inuka kwanza basi.
Umeanza mwenyewe haya.
Inuka kwanza afu tukuombee samani, inuka.
Inuka kwanza, inuka, inuka.
mama jamani.
Mama happy.
Brother, mruhusu huyu aende kwanza.
Kuruhusu mama. Pole.
Asante, pole na wewe.
Naomba ukapumzike.
Haya, sawa,
Hela usafiri si unayo?
nitamsubiria.
Utanisubiri kwenye gari?
Ah, kuna gari nje.
No.
Na simu je?
Okay.
Simu yako anayo nani?
Niliacha hapa.
Uta request hapo.
Haya.
Simu yako hii hapa. Ila naona kama umefanya vitu vya maana, vitu vya ovyo tu. Wewe unadhani wewe mwenyewe pia mtu wa ovyo tu, hamna chochote hapa. Ovyo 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 tu.
Sasa kwa mtu achana naye.
Mke wa mtu wapi brother?
Naomba wachane.
Hapo unachotakiwa ujue ni nini brother? Vyovyote utakavyofanya, bado huyu ni mke wako, yule bado ni house girl.
Sawa, naomba mwache.
Lakini sasa pia wewe kitendo ulichofanya ni
Sawa, naomba mwache.
Kwani umemwambia nini na wewe mbona unapata?
cha ovyo, huyu kitendo ulichofanya cha ovyo na yule kitendo cha ovyo. Watu nyote familia nzima watu wa ovyo.
Ah, kwa hiyo sasa hivi bado kosa langu mnaliona.
Huyu naye ana makosa, mtu wa ovyo.
Huyu ana makosa na wewe una makosa.
Sasa mnachonituhumu mimi kitu gani wakati mimi alishindwa mwenyewe kutunza ndoa yake.
Huyu mtoto mmoja, wewe wawili. Alishindwa kutunza.
Sasa leo ivunje.
Sasa nasikia mpigie huyo bosi tumuone. Mpigie huyo bosi.
Nilikuwa nimeweka charge hapo.
Simu yako hii hapa. Nilichukua kwa sababu za kiusalama. Hii hapa. Mpigie. Mpigie huyo bosi afike hapo tumuone, maana naye ni mtu wa ovyo. Dada kumbe uko kote na wewe kulalamika kote kule, kumbe na wewe dada yangu wale wale kweli.
Kumbe na yeye mshenzi kwa washenzi.
Na wewe kumbe mshenzi tu na
Umenizalilisha kweli. Ningejua kama mambo yenyewe ndio haya nisingekuja kabisa.
usingekuja.
Nisingekuja kabisa. Yeye mwenyewe anajijua kabisa amefanya mambo yasiyo kwa ya maana.
Naomba weke speaker tafadhali. Muite huyo bosi, mwambie bwana naomba kuona tumuone tu ili mradi na wewe tuweke kila kitu bayana mbele yake.
Hello.
Halo.
Ah,
Habari bosi.
salama.
Samahani kwa usumbufu.
Naam.
Kuna sehemu moja nilikuwa nimepitia hapa. Sasa nilikuwa nahitaji tuonane kidogo bosi, kama utaniazima muda wako.
Sio mbaya, na mimi ndo nimetoka ofisini sasa hivi hapa, kwa tukaingia kwenye gari.
Ndio.
Okay, sawa. Wapi?
Hapa location ni Sinza, lakini ngoja nikutumie WhatsApp kwa haraka zaidi. Uifuate location mpaka inapo kudirect ndo utanikuta hapa.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo bosi, hamna tatizo kabisa. Tena ni masuala ya kiofisi tu.
Okay, sawa sawa sawa.
Ni masuala ya uwekezaji tu wa ofisini, mambo mazuri kabisa.
Hamna tatizo.
Haya, sawa William. Sasa hapa nimeshamtumia
Mtumie location, mtumie location.
chap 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 chap. Mke wangu kipenzi,
Kwa hiyo brother, hiyo ni kweli hadi mambo ya mtoto au ni maona mahusiano tayari?
Brother, anazungumzia vitu ambavyo vipo bro. Sisi wanaume tunaishi na vitu vingi. Hapa nimeshamtumia tayari.
Bana ameshamtumia live location. Tunamsubiri huyu bosi afike hapa maabara ya mahusiano ambaye brother anadai ndo amekuwa na mahusiano na mke wake muda mrefu na hata mtoto Epi anadai sio kwake ni bosi wake. Tutamuona bosi na tutajua kila kitu. Ni kusii tu hakikisha umesubscribe to my YouTube channel. Mimi naitwa Top Content Creator, nipo sambamba na Meneja Selenge. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.